Ya County Hip Hop Corridor. Si unajua jinsi ambavyo tunafanya, inakuwa ni mistari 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 kwa wingi.
Usithubutu katu kuyafuata mambo ya watu, kuroruwe kama chatu, piga
Kimix chumvi na sukari, ladha utapoteza, usijisifu we ni mkali, wacha uwezo utajieleza, na ukitaka beto nami njoo kama unaweza, alafu waage nyumbani, maana ladha utapoteza.
Labda introduction tu, ulianza hip hop when?
Mimi nilianza hip hop 203, hapo ndio nilianza anza mchano kidogo, kufika 205 nikaingia studio, nikaanza kurekodi.
Kwa hivyo kama unasikiza ama unatizama, unajua at the same time kwenye TV unaweza ukasikiza na kutizama. Kwa hivyo ni kwamba tunafanya County Hip Hop Corridor kusambaza ukweli mtaa kwa mtaa. Okay, idea kuhusiana na modern hip hop, kila ambacho amezungumzia modern hip hop.
Actually musema as unajua vile dunia inaendelea na generations zinaenda, kila siku kunapata kuna trends come up. Like ukiangalia kitambo tulikuwa na the hip hop tulianza nayo ilikuwa more of a funky style. Tukafika 202 tulikuwa more of crunk. Siku hizi tumeingia more of to trapping, na unaona mumble rappers wameingia kwa game. So at some point ni kusema tu unajua pia hip hop inakunga game ya culture. Culture ina change, ukiangalia trends ni kuchange. So sasa I think ni as much as people wanasema we going like worse, tunatoka old school, ile good trend si appreciate ka trap music sahii tuna appreciate, though hatusahau mahali tulitoka, unaona ma G-Funk bado legacy ya kina Tupac ina live on. So the modern hip hop sahii ukisema trap imeingia, kuna drill, it's naweza sema it's good because it shows like how hip hop as a community tuna tend ku evolve, unaona, like how we continue to be creative.
Kuna watu wamekuwa na idea labda ya hip hop ile ya kitambo na hip hop ya sasa. Unaangalia ile modern hip hop, tukiangalia kama ile crunk, kuna some laziness kwa lyrics.
Yeah.
Can you say that ama can you agree with me ya kwamba kidogo inafanya wale MCs wanazembea labda kuandika mistari?
Naweza sema hivyo pia juu as per now unajua zile enzi ilikuwa more of, tulikuwa na ma underground artist wengi, hip hop walikuanga hardcore. So ikafika mahali unajua unafanya music at the end of the day cause una invest, lazima cash come in. So ndo vile crunk ilianza kuja iliingisha enzi ya commercial music hadi trap. So sasa hii more of rappers ndo uingie umake it to the mainstream, lazima umake commercial music. So that's why lyrics zinatend kuwa so shallow ndo ibambe any other person hadi yule mtoto atasikia, juu the main intention at the end of the day ni kumake sell out na pesa ikuje ndani, juu ukiangalia ile ma hardcore hip hop sasa iko mainstream they hazifanyi vizuri sana. Yeah.
Okay, level juu kiasi Iyanizzo, mistari mistari mistari, alafu tukiwa tunaendelea na hii session ya KTV County Hip Hop Corridor.
Aha, yeah, aha.
Yeah. Iyanizzo man.
Iyanizzo. Yo, wanaopigana nami, Mola pigana nao, wanaoshindana nami, niweke mbele yao, wasijiumize akili, waniite baba yao, wasiishi kufikiri eti mi ndo dogo lao, wakipanga zao ngumi na wapiga mambao, hawajui mi muuni, ndawatupisha mbao, hawana hata kumi, si wakope kwangu dhao, kwa game still na kam nikimake madhao madem na wabanu wasinitupishe mbao, hizi mitaa na run nikibebe heshima zao, ila heshima kwa ma ilivyo ni kama mng'aro. Mi ni toto la mtaa, ila sio sharubaru. Unaongelea njaa na mi naishi kwa jango, naelekea ba huku mjini mipango, huwa naleta shida, ila geto sina skendo na mistari zina dabu kama keno fundamento.
Yeah.
Aha.
Okay. Aha. Yeah. Yani ni session ya County Hip Hop Corridor na bila shaka niko na machizi wangu hapa Iyanizzo, niko na advisor Naiman.
Yes.
Mziki talanta na kwangu na flow, siku kwa siku nazidi kugrow, chini kwa chini kutoka kwa flow, kwenye kilabu na washa moto, watoto kutoka na jasho joto, kiuno pepete like never before, wabeka chekecha masita mabro, bosi ni kichwa utamu kwa roho, hapa ni fire si fire ni mo, waite mrembo na yule ango, mwite na weta mwambie anjo, leta kinywaji ingine kwa ndoo, weke makreti niko na do, masela wagonge ifike kwa koo, na vita sitaki amani injo, wateke mablo, kwangu ni no, kulia kushoto temana nao, hapa ni pisi tupige foto, shida za nini jirushe kwa flow, shida za nini jirushe kwa flow, shida za nini jirushe kwa flow.
Yeah.
Check check.
Naiman.
Lions, nipe lap dance, booty bounce, tippy toe, so unajua kwa hizi flow mi ndo nashikisha, nipate posted at the corner May City tukidai kukanja. Kwa nini mbona nisikanje? Mifuko zina get fatter, no wonder na slim kila siku kwa hizi streets za Kitale. Music van uliza Lejko hadi dem wako Ocho Cinco ni kuzivan kila siku. Bandana Santana nimechilka Joel Sentene, two chains hadi mtani wananiita Titi boy, the gold boys, back boy kurun this block boys. Wakileta falasi unabaki kiwa mada 16 bars ziko era kila mara. How bubble gum rappers watarudi ocha wakam na body bags ni warudishe country best warudi home. Kila siku tuko ndani ya ifani, yani ndo tushike hii mani yani, so unajua kama kawa Lions.
Yes. Okay, kila ambacho tulikuwa nafanya nafikiri tulikuwa tunapandisha pace kiasi ya track. Tukiwa tunajaribu ku change track ino, unaendelea kutizama KTV. Nakumbuka ni County Hip Hop Corridor. Huko nami MCMjax in the building kuweza kuhakikisha kwamba tunasambaza ukweli mtaa kwa mtaa. Na hii ni session ya kwanza kabisa ya Cypher, kwa hivyo tutakuwa nafanya hivi kuweza kuhakikisha kwamba umemeza, maana as time goes by najua kwamba utakuwa unamtambua Iyanizzo kiundani na music yake, utakuwa unamtambua Advisor kiundani na music yake, Lihans, Venric, hivyo tukisonga na pamoja na wasanii wengine ambao wanafanya hip hop katika kaunti ya Trans Nzoia, kaunti ya Pokot Magharibi, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Uasin Gishu, kaunti ya Bungoma, Kakamega, kote mahali ambapo.